Jamani, sio kwa hizo komenti DM zangu kubwa zaidi, nimetafutwa na mkaka, alikuwa mkaka wa mjini, namjua, ameniambia Mariam, hii video yako leo nimelia. Mariam, nimepoteza kila kitu. Tajiri ananiambia mimi kapoteza kila kitu. Na hapa kuna mtu mwingine kanambia Mariam, hebu njoo kwanza nikuone mdogo wangu, sijakuona miaka mingi. Naenda kuangalia hali yake huko. Na ninajua mimi vita zangu za kiroho lazima ziwe nyingi. Maagano yenu lazima pia na mimi yaniwashewashe huku na yananikunguta, ila mimi nimo. Hey, mimi nimo. Na kuna mtu amekaa attention, tunamsubiri yule Mariam, naomba chukua kiti kaa. Sitokuwa mgeni wa kuanguka, sitokuwa mgeni wa matatizo, na wala sitokuwa muoga kwenye maisha. Ila message delivered. Kama wewe uko kwako umekaa unakata tamaa, naomba usikate. Sisi tumechagua tu huku TikTok, Instagram, WhatsApp status kushare tabasamu. Lakini hali hii inampomo, yani inatukongota wote. Wote. Wajiulize, mtu unatoka kabisa Tanzania, unasema mi basi upepo ushakuwa mbaya, nishachoka Tanzania, nimechokwa, mimi nina damu mbaya, nikajiuze. Mimi napenda kutoa mifano migumu kwa sababu jamii haitaki vitu vya ukweli, haitaki vitu vigumu. Wanataka tu waseme nimesoma, sijui nafanya kazi wapi wapi. Unatafuta passport, unaingia kwa mtu, unasafiri kwa mkopo, unafika nchi badala ujiuze unaanzisha mapenzi. Umaskini mbaya nyinyi, si tuna maagano mabaya. Yaani wewe ushaondoka hapa, una passport ya mkopo, umesema uende basi ukatumie mwili wako upate chochote kitu, mwezi wako mmoja wa pili unampenda Nigeria. Wewe unaenda kuanzisha nchi ya watu mapenzi na Nigeria. Hey, huko sasa ndo ujue sisi tuna matatizo na umaskini lana. Bwana, umaskini lana bwana wewe. Hapo sasa ukishasafiri tu huko, aidha umeenda kuwawinga, aidha umeenda kujiuza. Jamani, ndugu wote, yuko China siku hizi, anakaa Uturuki siku hizi, anakaa nini? Mtoto wa shangazi kakunja, mtoto wa mjomba kakaza, mtoto wa ba mdogo kanuna, mtoto wa nini ya nini. Wazazi wanaanza pilika pilika. Umaskini mbaya, matajiri wanashikana, maskini tunamalizana. Huyu kaka ananiambia Mariam, nimepoteza kila kitu zaidi ndugu ndo watu wa kwanza kunicheka. Mimi najua mnanisubiri sana jamani, chukueni mikeka mkae. Sitokuwa wa kwanza wala mwisho tena, mimi ndo mkavu. Hey, jumba la ulisi lipo, narudi pale pale, nakaa na ugali nakula unaniingia. Si ndio raha kuonana wote tumekaa chini? Sio shida zangu. Nishajiandaa kisaikolojia kwa sababu tunajifunza kwa waliotutangulia, ila watoto wangu nitasomesha tena, nitasomesha sana. Ah, baby maagano, kwa sababu mama yao sina vidole kwa watoto wa watu. Wazazi tupunguzieni vidole, mji mgumu wazazi. Kuna ndugu yangu mmoja nimekuta huko kani block, wewe ongeza hiyo block. Kweli tuambiwe, watu tunajitutumua, mtu unaenda pa pa. Tupunguzieni vidole. Akipata mtoto wa dada yako ndo umepata wewe, akipata mtoto wa kaka yako ndo umepata wewe. Lakini wewe akipata mtoto wa kaka yako roho juu, akipata mtoto wa dada yako roho juu, upate wewe unini wewe, tutaacha kuendeleza familia za kimasikini eh? Wakipata mtoto wa dada yako ni rahisi kusaidiwa watoto wako. Wewe unataka watoto wa watu wakose, wewe unataka watoto watu wakutane na matatizo. Wewe watoto watu ndo hawajalelewa, wewe watoto watu ndo hawajapata mapenzi, alafu Mungu huyo huyo akakupe wewe watoto wako. Subutu, Mungu yupi? Mbona tushaambiwa hata kwenye vitabu, malipo duniani ya hera hesabu, utalipwa hapo hapo na wewe kwa watoto wako. Hii ngoma tunaicheza jamani, hii ngoma ni ya wote. Kuna wanaoweza kucomment, kuna waweza kulala DM, kuna waweza kufanya nini. Mimi nakwambia, na bora Dar es Salaam ilivyokuwa ya Wazaramu, sio sisi watu wa mikoani. Na Wazaramu wana roho nzuri. Mzaramu mtoto tu akivunja ungo washaitana uko mzima, watachanga 30,000, watapika, watakula, watacheka, wana amani hatari. Bwana Mungu anajua kuwapa Dar es Salaam Wazaramu. Kutana na sisi sasa wa mikoani, roho zetu nyeusi, sikupata sikukosa, roho zinatupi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 . Mtoto wa shangazi akipata pupupu, Wazaramu hawana hizo. Mwenyezi Mungu hajawajalia tu, lakini wenye Dar es Salaam yao hawana roho kubwa. Ah, wa mikoani tuliokuja Dar es Salaam tuna roho kubwa bwana. Watoto wa shangazi, wa mjomba, ba mkubwa, ba mdogo, ah, tumezidi. Tumezidi na sisi ndo tunaendeleza maagano. Hey, mama, hey, shangazi, hey, ba mkubwa, hey, baba. Ah, baba umemwona Mariamu? Hey, hey, hey. Baba kakaza. Baada wewe ufurahi, mimi nikifanikiwa nitawasaidia na ndugu zangu. Baada wewe ufurahi, mimi nikifanikiwa nitaishi vizuri, labda naweza nikawanyanyua ndugu zangu. Mjomba unanikazia.
Ba mdogo unanifungia yeye, tutafanikiwa? Raha zenu kutuona tunang'ang'ana hapo hapo, basi muache maagano. Ba mdogo umekula cha mtu, lipa. Maana unaweza wewe ukawa hujalipa, ile dhuluma ikatutafuna sisi watoto. Ah, michezo ya dhuluma bwana, wazazi wetu wa zamani mnaipenda bwana. Mlipo huko malizeni. Huyu kaka nakwambia ni baba mtu mzima. Mtu mzima na alikuwa tajiri, aliishika hii Dar es Salaam hatari. Leo ananitumia message, Mariam, mimi nimepoteza kila kitu, unachoongea kila kitu ukweli. Sasa toka hapo, jichanganye, kamuulize ba mkubwa ukoo wetu ulikuwaje? Waongo kiama chote. Kamuulize shangazi ukoo ulikuwaje? Waongo kiama chote. Na sio kwamba waongo, we sio mtoto wake. Ukirudi sasa huko kwa mamako, majivuno kama yote. Mama vipi, tupe ndoo. Mtuambie ukweli, tunateseka babu. Mtu unatoka vizuri, umepata kazi sehemu nzuri. Chuki inavyotokea. Mimi kuna mkaka, kuna siku aliniambia Mariam, hapana. Nini? Yaani bosi ananichukia. Yaani bosi tu anakuchukia ule kaka. Haki ya Mungu. Bosi anamchukia, chuki ilipotoka na ataona amenifollow hivi vitu. Akaanza kunitumia hadi ma screenshot. Mke wake alishindwa kuvumilia hali ya mme wake. Wameachana, ndoa ya kanisani. Akamwambia Mariam, nilipokuja kuchoka na mwanamke anataka talaka. Bosi tu anakuchukia. Jamani, hivi vitu vipo. Tusubishe, hivi vitu vipo. Bosi tu kakuchukia pa. Frame unapandishiwa kodi. Mwenye nyumba sasa hivi naona hapo kushakuwa vurugu vurugu, tumekaa na mme wangu, hiyo nyumba irudishwe. Shahidi mimi. Ile nyumba yangu ya hapa na niliu, sina rangi nsoiona ile nyumba yangu ya hapa Mwananyamala hospitali. Angalia Mungu alivyokuwa na baraka zake. Wamenihamisha sasa hivi nyumba imeuzwa na benki. Mchana kweupe. Hapa tulotoka mikoani kuja Dar es Salaam, hapa tunapo hapa. Safisha roho. Mtoto wa shangazi, wa mjomba, wa baba mkubwa, wa baba mdogo akipata ndo umepata wewe. Kaa chini. Lakini sasa hivi mtu hata ukiwa nacho, ndugu zangu, mtu anajificha, anaogopa. Wasije wakajua mimi ninacho, wakaenda kumwambia fulani. Wasije wakajua mimi nina hiki, kikaenda hivi. Kwa nini tuogopane? Mbona Wazalamu, wa Mzalamu? Mzalamu anakaa nyumba moja, wako 30, wanatonga kisamfu, wanakula na ugali, na ndio wenye Dar es Salaam yao. Kutana na sisi sasa tuliotoka mikoani na magari ya naniliu. He, mafosi ya gari, malori ya usiku, tunachukiana hata, lakini Wazalamu hawana shida. Wazalamu utawakuta na kijumba chao pale Kariakoo, kijumba kimechoka hatari Wazalamu. Lakini wanavolundikana sasa kumtana na sisi tuliopata nyumba za ulisi tunapanga kuuza, tuiuze sijui tunasahau pale ndo tunaenda kujiaga moja kwa moja. Maana tungekuwa na vijumba vyetu vya ulisi hata matambiko tunafanyia pale. We tunawaona wale walionunua wajinga, wakati wao wanapanua kulikuwa mashamba ya mpunga, wakati wao wanapanua kulikuwa mabondeni. Leo hii Mungu katusaidia, pale kumekuwa samani, tukae tuendeleze udugu. Ai, kuuzwe kuuzwe. Hiyo yote nini? Roho mbaya. Anaona akikaa mtoto wa babake mkubwa, akikaa mtoto wa babake mdogo, akikaa mtoto wa shangazi yake, mtoto wa mjomba, atafaidi. Bwana, si tushajipata, tuko mbali, mama yetu alitujengea, tuuze. Kama sio roho mbaya kitu gani? Roho mbaya tunaipenda. Maagano yapo, na haya maagano ili yaondoke, tupunguze midomo na vidole kwa watoto wa watu, kwa sababu kila mcheka kilema lazima kimfike. Unapokaa kumsododa na kumsema vibaya mtoto wa watu, basi Mungu atakufundisha kupitia watoto wako. Na kingine, hakuna mjuzi kwenye ulezi. Mikono imetucheza wote, tunaojua kulea na wasiojua kulea, wanaojua wasiojua kulea na wanaojua kulea, wote mikono imetucheza hii. Mwenyezi Mungu kashatuumba mikono kucheza. Sasa wewe mkono wako ulipokuchezea, lia na Mungu, toba na Mungu. Huwezi kuwa unalia na Mungu, unatoba na Mungu, vidole vinne viko kwa watoto wa wenzio, hicho kitu hakiwezekani. Mimi kuna ndugu yangu kaniblock na hapa Instagram kote huko aniblock tena. Sio shida zangu. Magano makubwa, mtu unainuka pu, pu, unakuja unaanguka pu. Jamani, hadi wanaume wanalalamika. Mtu unatoka umeenda South Africa huko kuchukua hata hizo simu za wizi. Kwani uongo nini? Kaka zetu wapo huko wanapambana, wanapambana, wanarudi mateja. Mwananyamala tuna mateja kibao. Ukija kuangalia historia, mtu unaenda unaolewa, unakaa na mwanamume wako unazaa mitoto mitano, lakini roho yao mpaka urudi ile jumba la ulisi. Mtu unaenda huko umeoa na kazi gwe, mitoto ngwe, mwanamke akubwagia mitoto unarudi. Hatutaki kuwa tunarudi tulipozaliwa. Wazazi tufungulieni. Na kama mna maagano acheni, na kama mna midomo kwa watoto wa watu acheni, mnatutesa. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, jana project yangu moja kubwa imetimia. Lakini naomba niwaambie mimi nimepigika.
Na ndio maana haya nayashare kwenye mradi utaotumia 200,000 unapigika 600,000. Kwa nini iwe hivyo?